Countdown, Mr. Countdown on air with Millard Ayo na my brother, mtu wangu wa nguvu ba toka long time kuanzia Jitegemee Secondary School mpaka right now. Shetta, uko poa mwanangu?
Niambie bro, mambo vipi?
Mambo yanasemaje?
Uko fresh?
Shwari? Naona umetoka Dubai, kila kitu kimekuwa kama Dubai Dubai na nini, kutupia nako Dubai.
Alhamdulillah, Mungu akwetu sote. Da, nimekuwa Al-Habib wenyewe. Nimekuwa kama Habib mwenyewe yule Mwarabu sio. Hamna mwezi wa Ramadhani unajua, kwa hiyo tunajaribu kupunguza punguza vitu vingine.
Okay.
Na maisha ya kawaida tunapitia msikitini kidogo.
Vizuri.
Kwa hiyo tumejichola chola hivi. Sio unajua watoto wa Kiislamu sema basi. Sasa ukiingia msikitini umejichola nini? Vitambaa kama hivi tunajifunika kidogo, tunamwomba Mungu, tukitoka tunaendelea na maisha mengine.
Sawa. Hivi huwezi kuingia na hivyo nywele zako hivyo eh?
Kiutamaduni wa Tanzania sana sana huku tunaamini kwamba nywele kama hivi na nini ni kama dhambi yani unafanya, lakini nimepata kuona sehemu zingine tofauti nilizowahi kwenda, mtu anaingia na rasta kabisa, anaswali na nini.
Okay.
Kwa sijajua kwa utamaduni wetu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Mfungo unaendaje lakini?
Alhamdulillah, Mungu akwetu sote, sio mbaya.
Sawa sawa. Makina watu washaanza kupost it bana kwamba bado siku 29 tule. Bana.
Bado siku 29 kula Idi.
Eti bana. I say.
Amna, kuna ile nimeona mwezi tu umetoka, mtu akawa bado siku 30 Idi, jamani eh? Nafikiri watu wanajaribu kutuchekesha na tunacheka kama hivyo.
Bana, yes man.
Niambie.
Safi sana. Kuna kitu ambacho nimeona ni kikubwa unataka kukifanya Ramadhani hii.
Yeah, kuna vitu vingi kwanza, kwa sababu ukiacha tu vya kijamii, kuna hiyo Shetta giving back to the community, kuna project zinatoka, umeelewa, na vitu vingi. Sasa sijajua nakizungumzia kipi katika hapo.
Hiyo kwanza ya kuna project inatoka ambayo ni itakuwa wakati huu wa Ramadhani.
Inshallah kheri, Ramadhani ya katikati hivi 15, 16, 20 pale kuendelea kule tunaweza tukaachia project. Unajua mwaka unafika sasa hivi, kama sio miezi 10, 11 sijaachia ngoma tangia namjua imetoka. Kwa hiyo mara nyingi watu wamenzoeaga hivyo, Shetta anaweza akakaa mwaka akarudi akanini, lakini kuna projects nyingine nyingi za kijamii huwa nafanyaga chini chini, lakini sasa hivi ndio nimeamua kuzifanya ile. Naamini mimi mtoto wa unanijua Millard, taingia Benjamin, taingia na kufuata kipindi kile uko Radio One pale, nakwambia bro, nyimbo yangu hii nisaidie kupiga na nini. Ni mtoto wa Uswahilini, mtoto wa kimaskini kabisa na nini.
Yeah.
Kwa hiyo sijasema nimekuwa tajiri au nimekuwa na pesa nyingi, lakini nimesema katika kidogo ambacho nimepata, especially mwezi huu wa Ramadhani, sio mbaya nikashare na watoto yatima ambao wale wanaishi katika mazingira magumu kwenye vituo tofauti tofauti ambavyo vinawasaidia. Tunaamini kuna changamoto nyingi ambazo zinakuwepo kule, vyakula, masabuni, madaftari, mabegi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inshallah kheri, nimesema mwaka huu mwezi huu wa Ramadhani wote, kwa sababu mimi mwezi wa Ramadhani sifanyi show, onyesho lolote siwezi kufanya.
Hata baada ya kwenye sikukuu zaidi.
Siku ya Idi watu wanasherehekea hapo, kwa hiyo hapo ni muda wa kusherehekea, lakini mwezi wa Ramadhani ukiangalia na jina langu Nurdin Bilal Ali Mohamed Jumaa Rishadhirie, huwezi kunikunda nafanya show na nini.
Sawa. Bana.
Babangu mimi ni Alhaji kabisa.
Ah.
So ukiacha ile ameniambia vitu vingi katika miezi ya kawaida, lakini kama mwezi huu mtukufu wa Ramadhani naaminigi katika Mungu sana. Kwa hiyo ndio maana nimesema Shetta giving back to the community inakuja na mimi kama mimi, lakini pia ninafanya harambee ya watu ambao inawagusa, kwa sababu sio issue ya Shetta, ni issue ya mtu yote ambayo inamgusa. Tunaweza tukafanya pamoja na basi tukawafanya watoto wengine wakawa happy, kwa sababu ukiacha tu mwanamuziki, ukiacha Shetta ametoka katika mazingira magumu kama hayo watu ambao wanapitia sasa hivi, lakini Shetta ni baba pia, umeelewa. Kuna Kaila pale, why Kaila anakula good time, kuna watoto wengine mtaani, watoto wengine kwenye vituo, umeelewa. Kwa hiyo ni changamoto ambayo mimi kama mimi imeni challenge na nikaamua nifanye Shetta giving back to the community.
Okay.
Yep.
So umeshajua ni utaratibu gani utatumia, labda ni vituo vingapi, ni sehemu gani na gani utakwenda?
Mpaka sasa hivi nishavijua vituo mikoa baadhi, kwa sababu hatufanyi Dar es Salaam peke yake.
Ah, okay.
Ya, tunafanya Arusha, tunafanya Moshi. Tutaka kuangalia kati ya Moshi, Arusha na Karatu kwa sababu sehemu ziko karibu, tufanye basi tutafute vituo kadhaa pale tuvifanye. Tutaenda Singida. Tuja confirm kati ya Tanga na Zanzibar kwa sababu muda umekuwa mchache.
Na mahitaji yamekuwa mengi kwa sababu tuliruhusu emails, tumepata emails nyingi sana, tumepata mahitaji mengi sana. Kwa hiyo pia tukaona acha tuweze kuvifanya tunavyoviweza, lakini tukipata nguvu zaidi tunaweza tukafikia sehemu nyingi zaidi. Lakini Dar es Salaam pia, Bagamoyo, hizo ni sehemu ambazo nafikiri next week tunaweza tukaanza.
Okay. Sawa sawa, tutaisubiria hiyo. Kwa hiyo itakuwa ni siku gani, siku gani?
Kila wiki tunatembelea vituo visipopungua 4.
Okay.
Kwa hiyo ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna wiki 4. Kwa hiyo
I say.
tunaangalia ile na tumejaribu, tulitaka kufikia vituo vingi, lakini sasa kutokana na nguvu yangu mimi kama mimi naamini siwezi kufikia Tanzania nzima.
Ni nguvu yako mwenyewe.
Of course mpaka sasa hivi niko mwenyewe na management yangu.
Na unajua wengine huwa wanapanga, wanasema bana, kuanzia Januari mapato yangu ya mwezi kama napata milioni 200,000 nitakuwa naweka kwa sababu nataka ifika mwezi wa 6 au Ramadhan niende katoe nikasaidia watoto yatima. Wewe ulifanya hivyo ama ni kitu kimekuja tu ghafla?
Katika mihangaiko Mungu anakuona mara nyingi, na sitaki kusema kwamba nimejaliwa sana, lakini mwaka huu kidogo mambo yalienda vizuri kidogo. Kwa hiyo nikasema basi inshallah khairi tutoe. Sasa tutoka Dubai tu kumalizia project, na kwa nafanya project yetu pale, tukirudi tu tuanze na hii Ramadhani tumalize, alafu tuendelee na mambo mengine.
Okay. Okay. Asilimia kama ngapi hivi umeitoa ya pato lako?
Sitaki, sijaiangalia kwenye asilimia, lakini paka nafanya ndani ya mikoa hiyo na vituo na nini, kidogo kikubwa kwangu mimi ni of course inazidi, ni kikubwa kwa muda, kwa hicho ambacho nilichokipata.
Inaweza kuzidi 10%. Okay. Okay.
Yeah, ni kikubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini katika utoaji, naamini katika Mungu sana.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Issue nyingine tumekuona kwenye ukienda Dubai, umeposti picha moja hivi behind the scene, kamera nyingi, winch za kutosha pale, video inafanyika. Ni project yako ama ulienda kuhudhuria?
Nimekuwa nimepata comments nyingi sana. Hata mpaka sasa hivi nimetoka kupost tu picha, naambiwa oh, mbona kimya, oya oya vipi? Yani kila mtu anaulizia ngoma na nini. Hiyo kwangu mie ni challenge, sio mtu umekaa kimya afu watu hata hawakuulizii Millard vipi, yani kama wewe hatuna time na wewe, unajua. Kwa hiyo unapata comments nyingi sana kwa watu wanataka project. Na mimi nawaambiaga watu mimi sitoagi wimbo, mimi natoa project. Project ni kama mradi, unajua mradi unatakiwa uwe umepangiliwa A B C D mpaka Z, kwamba tunaingia hapa, tukitoka hapa tunafanya hivi na hivi. Muziki umebadilika. Millard, you know me, Watanzania wananijua na watu ambao wanafuatilia muziki wangu wanajua. Kiangalia project zangu kuanzia Kerewa. Kerewa tulikutana wote South Africa, is it?
Yeah.
Yeah, kuanzia pale project zote zilizofuata ni project ambazo ziko imara, zinasimama yani zenyewe. Unaweza ukatoa nyimbo ikakaa. Unajua sasa hivi Bongo Flava kutoa nyimbo kata miezi 6 wewe ni mwanaume. Unajua? Kwa sababu project zinakuja wiki mbili mtu katoka mtu mwingine watu wanaone, lakini mimi nataka project yangu mtu hata waje wasanii 20 wametoa nyimbo, nyimbo yangu ukisikiliza unaielewa, umeelewa? Ndio maana nimetoa Namjua, and then watu wana request show let's say Dubai, kwa sababu Dubai ukiacha tu project nienda pia kwenye performance, umeelewa? Kwa hiyo mtu anakulipa, upata hela na ile ile nyimbo ambayo ina zaidi ya miezi 8 9, yani inaelekea mwaka. Kwa hiyo hii nyimbo ambayo hii project ambayo nimeenda kuitengeneza ni project kubwa sana kwangu. Ukizungumzia Dubai kama Dubai, sio rahisi kufanya video kwanza, kwa sababu you can't film in Dubai without government permit. Kwa hiyo hiyo lazima ufanye kazi na ile local company ya kutoka pale. Kwa whatever it is, Millard Ayo unataka kufilm Dubai, inabidi utafute Millard Ayo wa Dubai akutafutie permit, na uwezi kusafiri na makamera yako yote haya na nini, kwa lazima utafute kampuni ambayo ina vifaa vyote ili uweze kufanya production and then uangalie na vitu vingi.
Do. Hem, turudie hapo vizuri. Shetta anataka kwenda kufanya video Dubai. Haruhusiwi kwenda kufanya video Dubai mpaka apate kibali cha serikali. Shetta akitoka na Hanscana Tanzania na vifaa vyake kwenda Dubai, haruhusiwi Hanscana kuingia na makamera yake.
Okay. Unaweza ukaingia, lakini kuna process kubwa sana. Kwanza kuna vitu, let's say hii inakupa exclusive issue kama drone Dubai hauruhusiwi kurusha.
Ah.
Yeah. Yaani drone kama drone sisi tumekatazwa kabisa. Kwa sababu gani? Unaweza Yani ukipata ile government permit umeshapata. Unataka kufly drone, inabidi uiombee permit ya drone chengine, ambacho kwa sababu kuna matatizo yalishatokea, sijui airport watu walirusha sijui nini nini, ajali, ma accident kibao yametokea.
Kibali kingine.
Kwa hiyo ukienda kuomba permit ya drone ni expensive sana, unaweza kushinda hata ile permit ya kuomba kushoot sehemu zingine na
Kwa ambao hawafahamu, ni drone ni kama vile vihelikopta vidogo ambavyo ni teknolojia ya kisasa, inakuwa ina kamera, inapaa hewani, inakuwa inachukua picha kutokea kwenye anga, yaani kutokea angani.
nini. Yeah. Ni very expensive bro kurusha drone South Africa. Kwa hiyo I mean Dubai.
Dubai.
Kwa hiyo kitu ambacho unachotakiwa kufanya, kuna hizo nini kama ile winch, pata shot ambazo huwezi kuzipata kama ya drone, lakini unaweza uka cheat kidogo na nini ukapata na vitu kama hivyo.
Za juu.
Wengine wananunua labda nani shot ambazo ziko 4K na nini na nini, kujazia zile ambazo zilichopita. Sasa hivi huwezi kabisa, yani ukipewa pia wanakupangia square meter, labda unatakiwa urushe kutoka hapa mpaka pale, pale mpaka hapa na hii.
Bana.
Alafu yani Dubai kwa kweli ni very complicated kushoot.
Kulipia kibali
Kupata permit unaweza ukapata kwa dola 4,000, 3,500. That's a government permit.
dola 4,000.
4,000, 3,500. Si jamaa alituanzia 4,500 tukaja tukalipa 3,800.
Kuanzia 3,800.
Yeah, hiyo ni government permit. Yani tumekuruhusu kushuti wewe.
Unailipa serikali.
Tena wanakupangia sio Dubai yote. Kwa sababu Dubai kama Dubai ni kama nchi moja. Lakini ile Emirates yenyewe wako ni muunganiko wa nchi kama 7.
Falme saba.
Umeelewa? Kwa hiyo UAE.
UAE.
So kama sisi tulikuwa tunataka kwenda kushoot desert, desert ziko sehemu nyingi. Lakini unaweza ukatoka kuna sehemu wanaita Jumeirah, something like that. Jumeirah au Al nini jina limenitoka. Yani ni kama masaa, sio masaa, ni kama lisali moja kutoka let's say Jumeirah kwenda Dubai. Eh? Lakini ukiwa na permit ya Dubai huwezi kushuti Jumeirah.
Okay.
Kwa ni king mwingine, ni sheria zingine.
I say.
Kwa hiyo sisi kama tulitaka kwenda desert, kuna desert moja Safari Desert iko Jumeirah, tumeambiwa ni nzuri, inaitwa Maktoum sijui nini kitu kama hicho. Tukaambiwa ile iko ndani ya Jumeirah. Kwa hiyo permit yenu nyinyi inawaruhusu kushuti desert ambazo ziko Dubai peke yake. Lakini ukienda na gari hivyo unaweza ukasema bwana mimi nipeleke Mbezi pale mara moja. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinazingua sana. Na usipofuata sheria, chief, unaambiwa ukikamatwa una shoot without permit. Ile production yote, cameras sijui nini nyie, unaweza kwenda jela miezi 6. Ni kitu cha kawaida kabisa yani kwenda jela miezi 6 na vitu kama hivyo.
Bana. Dola 3,500 800 ambayo umelipa ni milioni 8,500,000 za Tanzania.
Dola 3,800, yeah. Hapo mjasafiri. Nilikualika apartment, si unaona eh?
Niliona.
So kwa haraka haraka ni kama dola 420 pale.
Bana.
Ukiangalia hapo dola 420 tumekaa 2 weeks na nini. Sema pia ukiacha tu project, Max my manager alikuwa pia naye yupo katika nani? Inaitwa fungate au ni nini ile kwa Kiingereza, walikuwa honeymoon na nini.
Honeymoon.
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya enjoyment pia kidogo, tunaangalia kazi. Lakini ukiacha hivyo matatizo pia yalitupata Niki, kwa sababu video ilibidi ashoot Niki, na kiukweli hajashoot Niki.
Nick ni South Africa.
Yeah, yule director wa South Africa nilikuwa nishamlipa kabisa aje kushoot. Kwa hiyo kumwombea visa zaidi ya mara mbili, wamesema yuko blacklist na nini.
Kama kafungiwa.
Kwa hawezi, afu hatujui mpaka sasa hivi kisa ni nini. Lakini agent wa kwanza alituambia hivyo hivyo, agent wa pili alituambia hivyo hivyo. Kwa hiyo tukabidi tupate gharama nyingine ya kumleta director kutoka Tanzania. Watakuja kumjua ni director gani, lakini pia tukapata wale wale kampuni pale inaitwa Icon Production. Pia wana shoot videos na nini, ni Wahindi. Kwa hiyo wakatuonyesha kazi zao tukazipenda. Kutokana na matatizo ambayo pia nimeyapata pale, wakasema okay, tutabagain vizuri nini na nini, tutashoot video. Sikutaka kuwaamini 100%. Kwa hiyo niwaambia nyie mtabaki na material, mta edit na director wangu atakuja material yale yale ata edit, tuangalie video gani ambayo inanifaa zaidi. Lakini tumepata footage za kutosha, tumeshoot Vizuri town. Kila mtu anasikiaga Burj Khalifa.
Yeah.
Umeona bwana pale nimepiga jengo refu kushinda jengo lolote duniani, nimepiga pale video street pale nini fresh kabisa, jengo naliona ili hapa nini.
Jengo refu duniani.
Dubai ni pazuri by the way. Kwa hiyo
Ni masharti gani mengine ambayo ulikutana nayo wakati wa kushoot?
watu wanazingatia sana nani permit yako imekupeleka hadi wapi. And then kitu kingine ninachotaka kufanya ni desert wakati tumefika. Sikuwahi nilikuwa naona tu yale magari unajua kwenye mchanga wanapanda, unajua zile ride ya pale. Kwa shamba wangu, niseme tu shamba wangu au shamba wetu, tulitumia muda mwingi sana kwa ride kushinda. Kwa hiyo tunataka kushoot ile. Tunaona kajua ndo kanataka kuzama, umeelewa bwana? Na hatukujua kwa sababu pale kuna unaenda desert nje alafu kuna camp. Ndio unaona wale bell dancers nini na nini wako kwa ndani. Tukapata budget nyingine ukitaka kushoot ndani ya camp.
Do.
Nje sawa, ngamia mtashoot, farasi na nini na nini, tumetumia vitu vingi, umeelewa? Lakini ukitaka kushoot ndani ya camp tunataka ile tent nini. Tukaambiwa budget nyingine ambayo tukasema Mungu akutusote, basi acha tu tufanye ambacho tulichokifanya.
Yeah. Do.
Kwa lakini naamini footage ambazo tuko nazo ni footage nzuri sana. I believe katika hawa watu wawili ambao wakiedit, naamini kama sio wote au mmoja atafanya kitu kizuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na kwa hiyo ngoma jina lake na vitu vingine tutavijua sasa hivi au baadaye?
Tutakuja kujua baadaye. Tuna vitu vingi vya kuzungumza vilivyotokea. Yaani hivyo ni vidogo ambavyo nimekupa vya Dubai. Kuna vitu vingi sana vimetokea. Vitu vingi nimejifunza kwenye show, nilikualika kwenye show yangu, umeona kuna vitu vingi nimejifunza.
Yeah.
So tutakuja kuzungumza vitu vingi sana kama msanii na kuwashauri wasanii wenzangu wengine wakitoka nje ya mipaka ya Tanzania wanatakiwa wawe vipi. Nakumbuka kuna vitu pia ulinishauri, na bado kuna watu pia wanapenda kuchukulia sana poa kazi za watu na nini, ile kutokana na connection.
Yeah.
Millard unamtaka Shetta, Shetta kutokana anajuana na Millard, Millard amemuunganisha Shetta, basi kutokana na heshima ya Millard na Shetta, yule mtu anamtrust kupindukia, and then anaenda kumfanyia mambo yao. Yeah, yani unajua jamaa mpaka sasa hivi namdai pesa zangu, nimerudi.
Acha bana.
Yeah, kwa hiyo nimejifunza vitu vingi. Yani this time around
Lakini uliona mwanzoni.
niliona, nilifikiria, afu nisingekaza mwanzoni pale ingekuwa tabu.
Uliona kabisa.
Lakini all in all, maisha yameenda.
Poa.
Yeah.
Sawa, kama ambavyo umesema tutakuja kuizungumzia hiyo siku zijazo kwa urefu zaidi. Nashukuru sana.
Yeah, cha msingi ni kwamba kwenye hii project ambayo tunaenda kuifanya sasa hivi, mtu yote anakaribishwa, umeelewa? Project ambayo nafikiri itaenda kama mikoa, nimekutajia mikoa ni Moshi, Arusha, Karatu, Bagamoyo, tutafanya Dar, hatuja confirm kati ya Tanga na Zanzibar wapi, lakini inshallah mpaka sasa hivi tuko hapo, tuko vizuri katika hiyo sekta, lakini tungependa at least katika kila Ramadhani tuwe kituo kimoja au sehemu tofauti tofauti.
Okay.
Kwa hiyo nawakaribisha watu ambao wanaguswa, unaamini watu wako poa, umeelewa bwana, wanaweza wakafanya kitu chochote na hii project ikaenda Shetta giving back to society, na tukafanikisha watoto kuwa na furaha.
Okay. Yeah.
Unajua baada ya Ramadhani pale kuna kuoga na sikukuu. Afu watoto wengi ndio wanakuwaga wanyonge katika kipindi kile pale cha sikukuu na nini.
Yeah, kweli. Yeah.
Kwa hiyo naamini tukiwafurahisha watoto tumefurahisha jamii, au sio?
Sawa, sawa.
Mimi naitwa Shetta Baba Kaira.
Shetta Baba Kaila, thank you so much for your time kwenye Countdown ya On Air with Millard Ayo.